Hoi. Hoi. Yaani leo niko mahali ingine kuna giza, kuna nuru gizani bwana. Yes. Najua mko salama. Mko salama? Sasa hapa sasa senior, you need to be very, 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 very careful. Sio kila mtu anafanana. Unajua huyo ex KDF huyo jamaa anaweza kufanyia mambo mbaya sana. Unajua, unaona venye anatoa toa mabunduki kila mara, anatoa bunduki, anataka kutoa bunduki kila mara, anataka kutoa bunduki. Tena anastua mtu hivi, anataka kutoa bunduki. Ndio maana huyo dada ya mtoto yake amemuogopa. Hata nikawa huyu mtoto yake amemwenda kwa mganga. Unaona? Huyu mtoto yake amemuogopa kwa sababu ya hiyo bunduki. Mtoto pia amekuwa confused. Tayari ako na mimba ya miezi 7, miezi 8 surely, eh? Ako na mimba tayari. Sasa hata kusema amesha exposiwa ya pili. Si mimba hiyo pia ni kubwa, kuna mwenye zamuona hiyo mimba. Sasa msichana amekuwa confused, ajua aanze na wapi. Sasa huyo msichana mimi namhurumia, akwe ana otherwise ameogopa maisha yake, mama yake alisharogwa, sasa ajue aanze na wapi. Sasa huyo msichana ako na hali ngumu. Ako na hali ngumu kabisa, ajue aanze na wapi. Unaona? Ako na hali ngumu. So huyu jamaa ex KDF, Dave, wacha hiyo case. Drop that case out. Kuna zingine huwezi fuatilia. Kuna zingine unaweza fuatilia na kuna wengine huwezi fuatilia. Achana na hiyo case, wacha huyo mzee apambane na hali yake. Na kuzidi kusorora huyo mzee kumfuatafuata. Not only those who go to church hawezi ulewa, utaulewa. Acha huyo mzee afuatilie na huyo mtoto yake, achana naye. Wewe umeshafikisha ujumbe yako, kila mtu amejua kitu ambayo inaendelea. Leave that man alone. Tena huyo ex KDF senior utauliwa bure. Achana na huyo ex KDF. Leave him alone, apambane na hali yake, akule huyo mtoto yake venye anataka, akipenda muoe, achana na huyo. Pigwa risasi.